Sijui tunaanzia wapi, lakini kuna mambo mengi sana ambayo leo tunataka kufahamu kwenye unyonyeshaji.
Ndiyo.
Lakini tunaposema sasa kumnyonyesha mtoto kikamilifu, kuna mtu mwingine anasema kumbe kuna kumnyonyesha isiyo kikamilifu na kuna kumnyonyesha kikamilifu.
Mm.
Tuanzie hapo.
Asante. Labda kwanza tuwafahamishe Watanzania na wasikilizaji wetu ya kwamba kwa nini kuna wiki ya unyonyeshaji. Sawa Zania?
Ndiyo?
Tuanzie kwa nini kuna wiki ya unyonyeshaji. Hii wiki ya unyonyeshaji ilianzishwa maalum kwa ajili ya kuhimiza, kusaidia wanajamii waweze kuelewa huu unyonyeshaji jinsi ulivyo na umuhimu mkubwa sana katika mwanzo mzuri wa maisha ya mtoto. Na wiki hii ilianzishwa kutokana na mkutano mkubwa ambao ulifanyika kule Florence mwaka 1990. Nchi mbalimbali zilikutana ikiwepo na nchi yetu ya Tanzania pamoja na wadau mbalimbali wa lishe, likiwepo shirika la afya duniani, lakini pia likiwepo shirika ambalo linashughulika na masuala ya watoto UNICEF na wadau mbalimbali. Kwa sababu miaka hiyo kurudi nyuma kulikuwa na vifo vingi sana vya watoto wadogo, na sababu kubwa ikabainika kwamba kuna ukosefu wa watoto katika kunyonyeshwa inavyotakiwa. Na katika kikao kile yakatokea maadhimio ya kwamba wadau mbalimbali wazidi kutoa elimu, lakini pawepo na wiki ya unyonyeshaji ambayo sasa nchi nzima, dunia nzima, katika zile nchi zote waweze kutoa elimu thabiti, waweze kuhamasisha jamii na waweze kuonyesha jinsi ambavyo unyonyeshaji wa maziwa ya mama ulivyo wa muhimu. Ndio maana hii wiki ikapatikana dunia nzima. Na unyonyeshaji sahihi ni ule ambao mama ananyonyesha mtoto wake kuanzia pale anapojifungua, ndani ya lile lisali moja anatakiwa anyonyeshe mtoto ili mtoto aweze kupata maziwa ya mama ya mwanzo ambayo mara nyingi huwa ni ya njano, kwa ajili ya kumpatia kinga za mwili na kumsaidia kupata virutubishi muhimu ambavyo vina faida katika ukuaji wa mtoto. Na huo ndio unyonyeshaji sahihi unapoanzia ndani ya lisali moja tangu mama kujifungua. Lakini pia unyonyeshaji sahihi unaendelea pale ambapo mtoto kuanzia pale alipozaliwa mpaka miezi 6 anaponyonyeshwa pasipo kupewa kitu chochote, hata maji. Mtoto huyu anategemea ziwa la mama yake tu kama chanzo pekee cha chakula katika miezi yote 6, na anaweza kutumia dawa au kitu kingine chochote ikiwa tu mtoto ana tatizo na amepata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya na si vinginevyo. Zania.
Haya. Jamani, kuna dhana imejengeka hasa kwenye yale maziwa ya mwanzo ya mama.
Ndiyo.
Yaani ile kwamba mama anatakiwa kumnyonyesha mtoto ndani ya saa moja baada ya kujifungua.
Ndiyo.
Lakini sasa kuna dhana ambayo imejengeka kwamba yale maziwa si salama kwa mtoto, kwa baadhi ya wanaojiita wataalamu wa mitaani, au wengine sijui ni wahitaji, kwa sababu sasa kama wataalamu wanasema haya maziwa ni lazima, lakini tukirudi kimtaa mtaa mtu anakuambia ni uchafu, unampa mtoto uchafu.
Ndiyo.
Mwingine kabisa anamshauri, anamwambia bwana, hayo unatakiwa kuyakamua. Kuyakamua kabisa, yaondoke haya njano njano yote yatoke. Hebu tuambie ni kwa nini ni muhimu mama kuweza kumnyonyesha mtoto maziwa yake ya mwanzo kabisa ndani ya saa moja baada ya kujifungua.
Karibu Midwife Priska.
Kwa kweli hawa watu wanaosema kwamba tukamue maziwa yale ya mwanzo wanawapotezea watoto virutubisho muhimu sana. Maana mama pale akijifungua, nesi anatakiwa amweke mtoto kwenye maziwa ndani ya masaa 24 yale, ndani ya lisali moja awe ameshamweka mtoto kwenye ziwa ili mtoto aendelee kunyonya. Ndio unakuta ile mama anasema kwamba mimi maziwa hayatoki, kumbe amechelewa kumweka mtoto kwenye ziwa. Maana mtoto anapoendelea kuvuta lile ziwa ndio inasaidia vichocheo vya homoni kusema kwamba kuna mtoto anataka anyonye, kwa maziwa yanaanza kutoka mapema. Kwa hiyo pale ambapo anachelewa kumnyonyesha mtoto, yule mtoto anakosa maziwa, mwisho wa siku mama anajikita kunyonyesha kwenye nini, kwa kutumia makopo na maziwa ya ng'ombe na kadhalika. Pia vile vile yale maziwa ya mwanzo ambayo kwa Kiingereza tunasema Castor, yani maziwa yale muhimu, tunasema
Mm.
Colostrum.
colostrum ni maziwa muhimu sana ambayo yana virutubisho vyote.
Mhm.
Pia ule unjano wake ni yale mafuta.
Mm.
Mafuta muhimu sana ambayo yanamsaidia mtoto yule kukua kiakili, kuendelea kukua vizuri. Kwa hiyo ni maziwa muhimu, mama hatakiwi kuyafanyaje, kuyakamua kama wanavyosema.
Mm. Kuyakamua.
Na kwa kuongezea tu hapo kwamba mtoto anapozaliwa, mtoto anazaliwa akiwa hana kinga kabisa ya dhidi ya magonjwa.
Mm.
Yale maziwa ya kwanza ya mama yametengenezwa maalum kwa ajili ya kumpatia mtoto kinga za mwili za magonjwa ya binadamu ambayo atakutana nayo katika jamii ambayo amekuja. Sababu huyu mtoto tunatambua ni mpya duniani, ndo ameingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima mwili wa mama umpatie zile kinga za magonjwa ambayo yanazunguka ulimwengu wetu. Kwa hiyo niwatie moyo akina mama na wanajamii kwa ujumla watambue jinsi ambavyo maziwa haya ni ya thamani kubwa sana.
Mm.
Tunapomnyima mtoto tunampunguzia kinga za mwili wake na tunamweka katika hatari ya kupata magonjwa. Na jambo la kusikitisha ni kwamba licha ya kwamba tunatoa hizi elimu, bado uelewa unazidi kuwa mdogo, na asilimia 53.2 tu ya watoto ambao wanazaliwa ndio wanaonyonyeshwa ndani ya lile lisali moja.
Mm.
Na watoto ambao wananyonyeshwa mpaka miezi 6 inakamilika ni asilimia 58 tu. Hawa hawapewi kitu chochote zaidi ya maziwa ya mama. Na watoto ambao wanatakiwa kuanza kula vyakula vya nyongeza anapomaliza miezi 6, wanaoanzishiwa kwa wakati, anapofunga tu miezi 6 akaanzishiwa, ni asilimia 87 tu ndio wanaoanzishiwa chakula. Na cha ajabu sasa, katika hiyo asilimia 87, wale ambao wanapewa sasa chakula kinachokidhi makundi yote matano ya chakula ni asilimia 30 tu ndio ambapo wanapewa chakula cha nyongeza, lakini kilichosheheni virutubishi vyote kutoka katika makundi matano ya chakula. Tunaona bado kuna uhitaji mkubwa wa elimu ya lishe kwa jamii, ili hata wale ambao wameanza kula waweze kupewa vyakula vinavyokidhi makundi matano ya chakula. Na mama anapofikisha miezi 6 ya mtoto wake, tunamshauri amwanzishie chakula cha nyongeza, lakini aendelee kumnyonyesha mpaka miaka 2. Lakini wanaofikia kunyonyesha miaka 2 ni asilimia 43 tu. Lakini bado upo umuhimu mkubwa wa maziwa ya mama tangu mtoto anapozaliwa mpaka miaka 2. Na wale ambao wananyonyeshwa mpaka mwaka mmoja anaachishwa ni zaidi ya asilimia 97. Kwa hiyo kuna gepu kubwa katika jamii la kuelewa umuhimu wa unyonyeshaji. Sisi kama wataalamu wa afya tunawahimiza sana wakina mama, wanajamii, na changamoto kubwa inapatikana ndani ya familia. Unakuta mama anaweza akapata elimu akawa tayari kunyonyesha, lakini bibi, mama mkwe, mama mzazi wanaokaa naye wanakuwa ni chanzo cha kumrudisha nyuma. Anamwambia mtoto unaenda ashibi, unamfanya mtoto unalea kizungu, mtoto atakuwa mjinga, mpe vyakula mapema.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini wanajamii wote tukielewa umuhimu wa maziwa ya mama, tukaweza kutia nia na kuwatia moyo hawa wakina mama wanaonyonyesha, tunaweza kupandisha hizi asilimia na kufanya unyonyeshaji ukawa kwa kiwango kikubwa sana. Na miongoni mwa faida sasa za unyonyeshaji wa maziwa ya mama, kwanza tunamwandaa mtoto ukuaji mzuri wa kimwili na kiakili. Mtoto akili yake inaandaliwa ndani ya miaka 2, kuanzia mama anapokuwa mjamzito mpaka mtoto anapofunga miaka 2. Tukikosea hapo, akili ya mtoto hatuwezi kuirekebisha tena, hata utumpeleke mahospitali makubwa ya aina gani, basi maisha ya mtoto tumesha yateketeza. Lakini pia hata ule uelewa, ile tunasema intelligent IQ ile ya mtoto inatengenezwa ndani ya miaka hiyo 2, na inatengenezwa kwa unyonyeshaji sahihi wa maziwa ya mama.
Mm.
Kwanza ukakuta mzazi anajisifia kwamba mimi mwanangu anakunywa uji lakini ni mnene, ana afya nzuri.
Mhm.
Afya ya mtoto sio unene. Tunatengeneza afya ya mtoto kuanzia ukuaji wa ubongo wake. Je, huu ubongo umepatiwa virutubishi muhimu tangu alipozaliwa?
Kama alikosa virutubishi muhimu, atanenepa mwili, utaenda kliniki atakuwa na kilo 10, 12, 13, lakini akili ya mtoto ni nzito.
Mhm. Mhm.
Tunadidimiza taifa la kesho, hata utendaji kazi utakuwa ni hafifu na maendeleo ya nchi yetu tutazidi kudidimia. Kwa hiyo niwatie moyo sana wakina mama, wanajamii na wote wanaonisikiliza, tuzingatie unyonyeshaji. Tuatie moyo wakina mama wanyonyeshe maziwa ya mama pekee kwa miezi 6, na baada ya miezi 6 mtoto anyonye mpaka miaka 2 au zaidi, ndipo mama afikirie kumwachisha mtoto.
Mhm. Midwife Anita, hapo ulisema kuhusiana na wale wanajamii wanaomzunguka mama anayenyonyesha na maneno yao kwamba mtoto analialia, huyu mtoto ashibi maziwa yako, huyu mtoto mpikie uji mwepesi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wengi wanakujaga mwanzishie uji mwepesi ili uchuje, sijui fanya nini, yani hivyo vitu wanavisema sana.
Uchuje, uchuje.
Ndiyo.
Na wakati mwingine wanaenda mbali, wanakuambia maziwa yako ni mepesi sana, kwa hiyo hayawezi kumshibisha mtoto.
Ndiyo.
Tunaposema maziwa ya mama ni mepesi, nini shida hapa ambacho kinapelekea mpaka watu waseme kwamba maziwa yako ni mepesi? Na mpaka inafikia kwamba sasa tumchanganyie vitu hata kama hajafikia ile miezi 6 ya kuanza kuchanganyiwa.
Asante. Kwanza Zania na wasikilizaji wengine, kuna changamoto fulani ambayo wakina mama wanaipata. Kwanza kutokana na kuwa na watumishi wachache katika vituo vyetu, lakini pia kulingana na majukumu, watu wengine wanashindwa kupata elimu sahihi. Maziwa ya mama sio mepesi, lakini maziwa ya mama yamegawanyika katika makundi tofauti kulingana na mahitaji ya mtoto.
Mhm.
Tunaposema mama asimpe mtoto wake chini ya miezi 6 maji, kwa sababu maziwa ya mama yana maji.
Mhm.
Kwa hiyo mama anaponyonyesha, asipozingatia unyonyeshaji sahihi, ni lazima atasema maziwa yake ni mepesi, kwa sababu atamnyonyesha mtoto yale maziwa ya mwanzo ambayo ni maji ya kukata kiu. Baada ya hapo mtoto anakuwa kakata kiu lakini hajashiba.
Mm.
Ili mtoto ashibe vizuri na asisumbue, ni muhimu kila mwanamke akaelewa ya kwamba anatakiwa kumnyonyesha mtoto katika ziwa moja kwa muda mrefu, angalau dakika 10 na kuendelea. Akimnyonyesha tu haraka haraka, mtoto akaachia chuchu akasema ameshashiba, anakuwa hajashiba. Mtoto anakuwa amepata maziwa ya kwanza ambayo ni maji, amekata kiu, kuvuta ni kazi. Kwa hiyo anaweza akawa ameachia chuchu ili avute pumzi, ajiandae kuendelea kunyonya tena.
Mm.
Kwa hiyo sasa kile kitendo mtoto akiacha chuchu anasema anaachiaga tu, hata mimi najua anakula lakini anaachia, mtoto ashibi.
Mm.
Mtoto akipumzika sio kwamba ameshiba. Mama mpumzishe kidogo, mrudishe ziwa lile lile, anyonye tena, kadilia muda, yani angalau dakika 10 zisipungue, lakini zikizidi mpaka 10 sio mbaya. Mtoto apate maziwa ya kwanza, apate maziwa ya katikati ambayo ni mazito kiasi, apate maziwa ya mwisho ambayo ni mazito sana, yanamshibisha mtoto, na sio kumshibisha tu, yanamsaidia pia kukua na kuongezeka uzito na kunenepa. Ndio maana ukuta mtoto mwingine kazaliwa mwembamba, lakini baada ya muda fulani nyama zinajaa katika mwili wake.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni katika kumweka mtoto kwenye titi la mama kwa muda mfupi.
Mm.
Na wengine bahati mbaya sasa anamnyonyesha ziwa la kulia, amevutavuta yale maji, hajamaliza maziwa yote, kamhamisha ziwa la kushoto.
Mhm.
Ukimhamisha ziwa la kushoto anaanza upya kupata maji.
Maji tena.
Mm.
Kwa hiyo ili mtoto apate uwiano sawa wa maziwa, muweke ziwa moja kwa muda mrefu, na hata kama ataachia katikati, mpumzishe. Ukitaka kumnyonyesha tena mrudishe ziwa lile lile ili amalize kiwango sahihi cha maziwa kilichopo katika titi la mama.
Mhm.
Ndio.
Sasa kuna mtu mmoja pia nimewahi kupata malalamiko kwamba mkwe wangu kila akifikia kutaka kumnyonyesha mtoto ni lazima alale. Yaani kwamba analala, anamnyonyesha akiwa amelala.
Ndio.
Sasa nikaa najiuliza, ni utaratibu kweli ambao ni mzuri na sahihi kwamba unamnyonyesha mtoto ukiwa umelala? Yaani wote mko mmelala.
Wamelala usingizi.
Hawajalala usingizi, kwamba tu amejilaza, yaani lazima kwamba alale ndio aweze kukaa kumnyonyesha, kwamba hawezi kuketi hivi akawa anamnyonyesha, hapana.
Ndio. Kumnyonyesha, ndio.
Hebu ni tuelezee hapo kwenye usahihi wa kumnyonyesha.
Asante. Zipo aina mbalimbali za unyonyeshaji.
Unyonyeshaji umegawanyika katika sehemu nyingi, na mama anaruhusiwa kunyonyesha katika hali ambayo yeye atajisikia vizuri pamoja na mtoto wake. Wengi wamezoea kukaa, akikaa ananyonyesha vizuri, lakini kuna mwingine kulingana na matatizo mbalimbali, lakini pia sio matatizo, mama baba amechoka, anaweza akanyonyesha akiwa amelala ubavu na mtoto wake akamweka kwa ubavu, akamshika vizuri, akahakikisha tu ziwa lake alikandamizi pua ya mtoto. Hiyo ndio ni aina nzuri ya unyonyeshaji. Lakini pia mama anaweza akawa amekaa, tunashauri pia akikaa wima basi aegemee nyuma ya mgongo wake ili kupunguza changamoto za maumivu ya mgongo. Tendo la unyonyeshaji sio jepesi kama tunavyolifikiria, ni gumu, lakini ndio maana tunawatia moyo akina mama kwamba mama ajitahidi kunyonyesha, na anaweza akanyonyesha katika pozi ya aina yoyote, kikubwa yeye na mtoto wawe katika hali nzuri, na hiyo haiathiri utokaji wa maziwa wala haiathiri mtoto kushiba. Kikubwa wote wawe katika hali ya utulivu, na ni vizuri zaidi mama anapokuwa anataka kunyonyesha mtoto wake, ili uzalishaji wa maziwa ufanyike vizuri, mama anatakiwa awe katika hali ya utulivu. Akae mazingira ambayo ipo yeye na mtoto, wanatazamana na mtoto wake, mama anamfariji mtoto, mtoto akimtazama mama, kuna namna fulani mahusiano yanajengeka kati ya mama na mtoto. Lakini mama akiwa ananyonyesha huku mtoto yupo naye na watu wengine wanapiga kelele, mtoto anapoteza ule usikivu na utulivu katika kunyonya.
Hapo hapo.
Ndio.
Hapo hapo.
Koje hapo Zania?
Naona MC Chinga ameguswa hapa.
Kungwe.
Kuna hili bwana, baadhi ya familia kipindi hiko cha kunyonyesha, aidha mke na mume ambao wanaishi lakini tayari ndio wana mtoto, magomvi ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Utakuta kila siku mwanamke anakuwa na mawazo, hali vizuri. Kwa hiyo hata kwenye kunyonyesha pia inakuwa mtihani. Je, magomvi yanasababisha pia hapo?
Embu kabla ya magomvi Anita, pia kwa sababu kuna jambo hapo umelizungumza nikasema litanipita.
Ehe. Ndio.
Kuna umuhimu gani mama anaponyonyesha aweze kutazamana na mtoto? Kuna umuhimu gani? Kwa sababu kuna mwingine unamkuta ananyonyesha alafu mwingine yuko busy na smartphone, anaangalia mitandaoni kuna nini, Instagram leo jamani nani katupia nini pale, hivi Dodoma FM leo kwenye kapu wametupia nini,
Ana chat.
Wametupia.
yuko busy. Kuna umuhimu gani kuhakikisha kwamba mama unapomnyonyesha mtoto unakuwa na mawasiliano naye, yani mnatazamana na mtoto na wakati mwingine hata kuzungumza naye?
Ndio. Karibu Midwife Priska utusaidie hapo.
Yaani hapo ina umuhimu, maana vile unapomtazama mtoto wako ndo uhusiano unajengeka. Mtoto anakutazama wewe, unamtabasamia mtoto wako vizuri, kwa ule upendo unajengeka vizuri na concentration inakuwa vizuri. Lakini pale ambapo unashika simu, concentration inapotea, unashangaa hata maziwa hayatoki vizuri, maana concentration inatakiwa kwenye kunyonyesha. Na mtoto anavyotazama vile anaona mamangu ananipenda.
Na kwa kuongezea tu hapo, kama ambavyo amesema Midwife Priska kwamba mahusiano ya mama na mtoto ni ya muhimu sana yajengeke, kwa sababu mtoto rafiki yake wa kwanza ni mama, mtu wa karibu naye ni mama. Kwa hiyo mama anaponyonyesha mtoto, ndio maana tunashauri aache mambo yote kama hayana sababu ya msingi ya kusubiri, aache mambo hayo, apumzike na mtoto wake, amnyonyeshe. Lakini katika kumnyonyesha wasikae kibubu. Mtoto anajifunza lugha kwa mama, mtoto anajifunza upendo kwa mama. Unajua tunamwandaa huyu mtoto aje kuwa mwanajamii. Asipouona ule upendo kwa mama, naye atakuwa ni mtu katika jamii lakini anayejijali yeye tu. Kwa hiyo tunapozungumza mahusiano, hatusemi tu yale ya mama na mtoto, lakini tunamwandaa mtoto kuwa na mahusiano mazuri na jamii. Mama muda wote ananyonyesha mtoto amenuna, atajifunza wapi mtoto kutabasamu? Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja akatambua hilo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mama kuwa na mtoto. Mama aache shughuli nyingine, simu zipo tu. Je, ungekuwa simu ni mbovu? Kwa hiyo mtoto apate muda wa kutosha na mama yake, anyonyeshwe vizuri, mama amuongeleshe mtoto, mama amwambie maneno mazuri kwamba mwanangu ninakupenda, kipindi anamnyonyesha, mwanangu wewe ni mtoto mzuri. Watoto wengine katika ukuaji wao wamekuwa ni waoga kuthubutu vitu kwa sababu hawakuwahi kusikia maneno ya kijasiri wakiambiwa na wazazi wao.
Na ni wakati ambao sasa mama na mtoto wanajenga yale mahusiano mazuri. Mama anamjengea ujasiri mtoto kipindi anamnyonyesha. Ndio muda mzuri mama anamtengeneza mtoto wake, hata ule uelewa wake ambao tunasema unapatikana katika unyonyeshaji, mama anamjengea uwezo. Sasa anaweza kaa na uelewa mzuri, amenyonyeshwa, lakini hakujengewa uwezo wa kuweza kujiamini na kuwa mwanajamii bora anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana Zania.
Haya, tuje kwenye swali la kungwi hapa.
Swali la kungwi lilikuwa linasema mahusiano ya baba na mama, magomvi na nini. Mama anayenyonyesha mwili wake unafanya kazi na homoni mbalimbali. Zile homoni zinaweza kuwa juu na wakati mwingine zinaweza zikawa chini. Kwa hiyo zinapokuwa chini, hata uzalishaji wa maziwa unakuwa ni hafifu. Nini kinafanya hizi homoni ziwe chini? Mama anapokuwa mgonjwa ni rahisi kushusha homoni zake na hata ufanyaji kazi wa kuzalisha maziwa unakuwa hafifu. Lakini mama anapokuwa na msongo wa mawazo, msongo wa mawazo ni ugonjwa mbaya sana. Japokuwa wengi wanaishi nao, wanatunza vitu moyoni, lakini msongo wa mawazo unaharibu ufanyaji kazi wa mwili. Na mwili wa mama unapokuwa unafanya kazi zake kwa kiwango kilicho chini, hata uzalishaji wa maziwa unakuwa ni hafifu. Ndio maana tunashaurigi sana baba awajibike ipasavyo, kuwa na ukaribu na mke wake, aende na yeye kliniki akajifunze mahusiano mazuri na mke wake anapokuwa mjamzito na kipindi cha kunyonyesha, ili aweze kuishi naye katika hali ya kuepuka migongano, ili kumfanya huyu mama azingatie unyonyeshaji, ampatie mtoto wao mwanzo bora wa maisha. Lakini baba akiwa ni mtu ambaye haelewi umuhimu wa unyonyeshaji, haelewi umuhimu wa makuzi ya watoto, hawezi kumpatia mama utulivu. Unakuta migongano kila siku, mama ananyonyesha huku hata hela ya matumizi hajaachiwa, huku matusi kila siku, baba kila siku ana kesi za wanawake zinakuja nyumbani. Huyu mama hawezi kupata utulivu na mwili wake hauwezi kuzalisha maziwa hata tumpe vyakula vya aina gani. Anaweza akala kila kitu kizuri, akanywa maji ya kutosha, lakini ufanyaji kazi wake ndani ya ubongo hana amani.
Ndio.
Huyu mama hawezi kuzalisha maziwa. Kwa hiyo wababa, wanajamii wengine, najua stress hazisababishwi na wababa tu. Unakuta kuna wababa wanaishi vizuri na wake zao, lakini sasa ndugu wa baba,
Wakwe.
Wakwe, mawifi.
ndugu wa majirani, sijui wanaokuja kumuona mama na mtoto. Kuna watu wanaenda kumuona mama na mtoto, MC Chinga, wanaenda kumtembelea mama ile ya kumuona, kumpa hongera.
Ndio.
Wakifika pale, badala ya kumpa maneno ya matumaini, wanaanza hey, yani ulivyojazia mtoto kakondeana. Kwa mama anaweka moyo na maana, kumbe mimi mtoto wangu ananionaje? Mwingine anaenda ni katoto hata akafanane si na nani. Yani kuna maneno ambayo wanajamii tunapaswa kuyaacha. Tunakuwa chanzo cha kudidimiza unyonyeshaji. Umeenda kumuona mtoto wa mtu, hakuhusu, sio lazima kwanza kumshika. Na tumezoea sana mtu akija lazima umpe mtoto. Wewe umeenda kumpa hongera mama, malizana na mama, mtoto wake mwachie. Kuna mapungufu ya kimaumbile, ni Mungu ndo aliyempa mtoto. Kila mmoja, mtoto A hafanani na mtoto B hata kidogo. Tunapolinganisha mtoto wa fulani amezaliwa kabla ya huyu, lakini mbona huyu ana kilo nyingi, wako kidogo. Hawa ni watoto wawili tofauti, wana ukuaji tofauti. Wanajamii tunapaswa kubadilika, tuache maneno ya kuvunja moyo. Tunapoenda kuwaona waliojifungua, tuwe sehemu ya kuwahamasisha kupiga hatua ya kuwapenda watoto.
Haya jamani, mmesikia Midwife Anita leo kaamua kwa kweli kuzungumza, maana hizo habari mnaenda kwa watu mnaanza kuchunguza ikio zile kucha mbona ziko hivi, vidole vyake.
Mambo yamezidi
Tuendelee kuhakikisha kwamba tunampa faraja huyu mama anayenyonyesha.
kabisa.
Tutalipa bili kungu, kuna bili hapo za kulipa. Alafu tukija hapa tutapokea simu yako na SMS zako kupitia 0710666984 kuhusiana na hili tunalolizungumza hapa. Ni kitu gani ambacho wewe unatamani kukijua zaidi katika swala zima la unyonyeshaji? Ni dhana gani potofu, dhana hasi ambayo imejengeka kwenye jamii yako wewe kuhusiana na swala la unyonyeshaji? Tuambie kupitia namba hiyo ya 0710666984. Tukirejea hapa tutazungumza na wewe moja kwa moja huu katika wiki ya unyonyeshaji.
Asante. Kauli mbiu yetu mwaka huu inasema chukua hatua, endeleza unyonyeshaji, Elimisha na toa msaada. Wakina mama wanajamii tunawahimiza kuchukua hatua ili waweze kuendeleza unyonyeshaji. Sisi wadau na watoa huduma tunaelimisha na tunatoa msaada pale ambapo tendo la unyonyeshaji limeonyesha kuwa na changamoto, mama anahitaji msaada, hivyo na sisi tupo tayari kutoa msaada na kutoa elimu. Hiyo ndio kauli mbiu yetu mwaka huu katika wiki ya unyonyeshaji duniani.
Haya, asante sana. Na wakati huo sasa nianze kupita na meseji za wadau wetu haraka haraka ili kila mmoja pia aweze kujibika. Nikianza na huyu hapa, anasema anasema ni kwa mtumiaji wa dawa ni hatari kumwachisha mtoto mwaka mmoja. Kwa mtu ambaye anatumia dawa ni hatari kumwachisha mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja aweze kumwachisha mtoto.
Dawa za aina gani? Hapo umetuficha.
Labda utuambie ni aina gani au ni wakati gani ambapo mama anaweza kulazimika kuto kumnyonyesha mtoto wake.
Aha.
Mimi Zania mdau nimemuelewa.
Mdau umemuelewa.
Nimemuelewa. Yaani kwa maana hiyo anamaanisha kwamba labda mwenye ugonjwa wa HIV ambaye anatumia dawa.
Okay.
Ndio.
Asante. Midwife Priska, tusaidie hapo.
Kwa mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, yeye anashauriwa kwamba anyonyeshe miezi 6 kama wengine. Kwamba anyonyeshe miezi 6 ile ya kwanza anyonyeshe bila kumpa mtoto chochote. Sababu akimpa kitu inasababisha ule utumbo wa mtoto kupata shida. Kwa hiyo yale maziwa yanaweza kumletea yule mtoto maambukizi pia. Kwa hiyo ashauriwi kumchanganyia maji, kumpa vitu vingine. Lakini pia anatakiwa anyonyeshe mpaka mwaka mmoja. Kama anavyosema hapo, mpaka mwaka mmoja tu. Akishanyonyesha mpaka mwaka mmoja amwachishe ili aendelee na vipimo. Yule mtoto atapimwa aonekane kwamba ana maambukizi, lakini tunashauri muongozo unasema mpaka mwaka mmoja.
Kwa maana hiyo huyu haruhusiwi miaka 2.
Ndiyo.
Haruhusiwi.
Haruhusiwi miaka 2. Na pia mama mwenye maambukizi, nikiongezea hapa, mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ana uwezo wa kuzaa mtoto asiye na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndiyo.
Na anaweza kumnyonyesha mtoto wake pasipo kumpatia maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwa tu huyu mama atazingatia ule unyonyeshaji wa miezi 6 ya kwanza bila kumpa mtoto wake kitu chochote, hata maji, isipokuwa dawa tu. Kuna dawa mtoto atapewa, lakini mama ambaye ana maambukizi haruhusiwi kumpa mtoto maji wala chochote. Akifanya hivyo ajue anamweka mtoto wake hatarini kupata maambukizi. Lakini kama ana nia ya kumkinga mtoto wake na ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni muhimu sana huyu mama amnyonyeshe maziwa yake tu. Lakini akinyonyesha vizuri hiyo miezi 6, mtoto anapofunga miezi 6, huyu mama tunamshauri amwanzishie vyakula vingine vya nyongeza kama watoto wengine, na akifikisha mwaka mmoja amwachishe kabisa kunyonya. Kwa anapofika miezi 11 kwenda 12 paanze kumfanyisha mazoezi. Akifunga mwaka amwachishe mtoto wake, atakuwa vizuri, hataweza kumpatia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Huyu anasema kweli unatoa elimu nzuri sana. Ushauri, tunaomba vipeperushi vyo vinatolewa masokoni, kanisani, zahanati. Mtoto wa leo ndo Mtanzania.
Asante sana.
Jose Mojelwa anatoka pande za Mvumi.
Tunamshukuru sana Jose, tutajitahidi kufikisha katika mamlaka husika watusaidie sisi watu wa huduma tupate hivi vipeperushi, wadau mbalimbali wanavyo, ili tuweze kweli kuvisambaza na kila mmoja aweze kunufaika na elimu hii.
Sawa, sasa nianze na ujumbe kutoka kwake Augusto King wa Ota Mpwapwa. Anasema wanawake wengi huko kwao sasa.
Ndio.
Na asilimia kubwa mtoto akinyonya tu miezi 2 unakuta anampa maji. Lakini pia kwa nini baadhi, jamani, swali lako limeishia njiani. Lakini limoja ni ile ambalo ametaka kujua. Yaani amefikisha tu miezi 2 tu unakuta tayari wanaanza kumpa maji.
Yaani hapo ni nashukuru amenikumbusha, nitaka nizungumzie ningesahau. Nimesikitika sana. Ndio maana nikasema huenda elimu haijafika vizuri, lakini kuna watu wanajua wanapata elimu ila wana yale mazoea. Juzi kuna mtu ananiambiaje, rafiki yake amejifungua, Lakini anasemaje, mimi mwanangu hawezi kunyonya miezi 6 pekee bila kumpa maji, wauguzi ni waongo. Anasema maziwa huwa yanawasha, mtoto wangu akiwashwa anafanyaje? Nikashangaa maziwa ya mama tangu lini yanawasha? Kwa hiyo anasema wanawapa maji eti kwa sababu maziwa yanawasha. Kwa hiyo anamsaidia ili kutoa ule muwasho. Kitu ambacho ni uongo, na tuzidi kusaidiana sana katika jamii. Mtoto anyonye maziwa ya mama pekee, hata akiwa kuna hali ya hewa ya joto, mama asifikiri mtoto atakuwa ana kiu. Yale maziwa ya mama yana maji 88.1%. Alafu virutubishi vingine ndo vimebaki katika hizo asilimia zilizobakia. Kwa hiyo yanakata maji kwa 100%. Huo uongo wa mtaani tusiusikilize. Tunahimiza unyonyeshaji, mtoto anyonye miezi 6 bila kupewa kitu chochote.
Ikiwemo maji.
Ndio.
Maana hapo kwenye maji hapo ndugu yangu eti maziwa mama anawasha.
Yaani nilishangaa yanamuwasha.
Ili geni. Ili geni. Kuna mdau hapa mwingine anaitwa Emmanuel Mchiwa kutoka Kawawa. Anasema mimi nina swali langu.
Karibu.
Kwa mama anayenyonyesha mtoto muda mdogo kabla mtoto hatajashiba, je, mtoto huyu anaweza kupata tatizo gani?
Sawa.
Karibu Midwife Priska.
Kama mtoto hata shiba yale maziwa, yule mtoto anaweza akapata utapiamlo. Utapiamlo ule chini ya miezi 6. Nashangaa mtoto anapata utapiamlo, pia magonjwa. Mtoto ataweza kuharisha. Watu wanalalamika kwamba watoto wanaharisha sana chini ya miezi 6, sababu mama ameshindwa kumnyonyesha kwa miezi 6 bila kumpa chochote. Unakuta anampa maji, anampa vitu vingine, uji mwepesi kama wanavyosema. Mwisho wa siku yule mtoto atapata magonjwa kama kuhara na magonjwa mengine, sababu kinga ya mwili haitakuwa vizuri, maana yule mtoto anategemea kinga ya mwili kutoka kwa mama yake kupitia maziwa.
Na nitoe mfano, miezi kama 5 nyuma alikuja mtoto pale kliniki ana miezi 6 na kilo 3, ikanishtua. Nikamwambia yule mama, hebu kaa tuzungumze. Katika kumdadisi nikagundua yule mtoto ana changamoto ya unyonyaji. Sasa kule nyumbani nikamwambia, ulikuja hospitali kutoa taarifa kwa yeyote miongoni mwetu? Akasema hapana. Kwa nini? Anasema pale nyumbani kuna dhana kwamba yule mtoto amerogwa. Kwa hiyo akawa anampeleka kwa waganga bwana. Wanampeleka kila siku, ana dawa kule kaanzishiwa, anasema mganga wa kwanza dawa hazijamsaidia, kwa hiyo akahama chimbo. Baadaye niliumia nikamwambia leo haurudi nyumbani. Leo leo nakuandikia barua ya rufaa uende hospitali ya mkoa wa Dodoma. Family, kulikuwa na wifi yake yuko pale, walikuja wote kliniki. Nikamwambia dada, leo hamrudi. Wakakaa pale, akasema hatuna hoja, tutawapaje taarifa nyumbani? Mimi nilitumia simu yangu nikawapigia. Baadaye akaja mmoja wa familia, oh, tunaomba turudi nyumbani tukajadili kesho ataenda. Nikasema hapana, mnaondoka leo leo. Basi wakafikiri utani kweli. Baadaye wakajitana huko ndugu, wakaja na hela ikapatikana, wakamleta hospitali ya mkoa hapa. Akalazwa mwezi mzima yule mtoto. Alikuwa na utapiamlo mkali sana. Akalazwa, nikawa nafuatilia maendeleo yake. Baada ya mwezi ndo akaruhusiwa, akasema nashukuru sasa hivi anaendelea vizuri. Baadaye ndo anakuja kusema yani tulikuwa hatujui. Tukafikiri kuna wabibi pale wamemchezea huyu mtoto. Nikasema wamchezee kwa nini?
Kumbe unyonyeshaji tu.
Ni unyonyeshaji. Yaani mtoto akikosa maziwa ya mama ananyong'onyea hatua za ukuaji, na ndo bahati mbaya jamii inasema yule mtoto kabemendwa.
Sana.
Kuna hiyo dhana. Lakini kisayansi mtoto ambaye hakui kulingana na hatua za ukuaji sio kabemendwa, ila amekosa lishe bora, na lishe bora inaanzia kwenye maziwa ya mama. Na bahati mbaya huyu mtoto ninayezungumzia alikuwa anapewa uji wa ulezi. Mtoto wa miezi 6 ni kadogo, yani kanyonga, yani hadi anatia huzuni. Na hiyo siku mamake ngaa akikamua maziwa na kamua anampa mtoto, mtoto anakula anatulia. Akikaa kidogo analia kwa nguvu, namwambia mamake kamua, kamua, mpaka yule mtoto akakaa vizuri. Namshukuru Mungu.
Haya jamani, mambo hayo yanatokea kwenye jamii. Mapiji Mjeshi kutoka Itigi, kanda ya kati, Singida, anasema huku kwetu baadhi ya wanawake huwa wananyonyesha miezi 3 mtoto anaanza kunywa uji.
Yale yale. Wanyonyeshe miezi 6.
Miezi 6.
Wanyonyeshe miezi 6 ni muhimu sana.
Lakini kuna mwingine hapa mdau anasema kwa mtoto ambaye yeye mwenyewe anakataa kunyonya, tufanye nini wazazi? Jackson.
Kuna watoto wachache ni kweli sikatai, Lakini sio katika zile hatua za kwanza. Wengine akishafika miezi 6 anakataa kabisa, la wanatokea wachache. Mtoto wa aina hiyo, kwa sababu pia ameshavuka kile kipindi cha miezi 6, mama akazanie kumtengenezea chakula bora kinachozingatia makundi matano ya chakula, lakini aongeze na maziwa mengine. Mfano, mtoto ambaye kashavuka miezi 6, japo hatushauri atumie maziwa ya ng'ombe, lakini kama tendo la unyonyeshaji limeshindikana, basi anaweza kumtafutia maziwa ya ng'ombe, akaomba ushauri kwa wataalamu wa afya ni namna gani ayatengeneze yaweze kuendana na umri wa mtoto, kwa sababu maziwa ya ng'ombe yametengenezwa maalum kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe ambaye ni ndama. Ukuaji wake na binadamu ni tofauti, virutubishi vyake ni tofauti. Kwa hiyo ili mtoto wa binadamu aweze kuyatumia maziwa ya ng'ombe na asimletee changamoto, ni vizuri yakatengenezwa katika namna ambayo itakuwa ni ya kiwango sahihi cha virutubishi, na mtoto wake atatumia akamchanganyia kwenye uji, kwenye vyakula vingine, kwenye vinavyoweza kuchanganywa na maziwa.
Sawa, sasa kwa kuhitimisha, Midwife Anita, naomba kuna mdau hapa alikuwa ameuliza mtoto anapofikisha miezi 6 anapaswa kula vyakula gani?
Ndiyo.
Naomba hili tutaenda nalo wiki ijayo.
Sawa.
Na wakati hili tunaenda nalo wiki ijayo, tusaidie pia kwa yule mama ambaye wakati mwingine anapata changamoto ya maziwa kutoka, nini hasa afanye?
Ndiyo.
Tuna dakika 2 tu hapa za kuondoka.
Sawa. Mama anayepata changamoto ya kunyonyesha, kwanza tunamshauri afike kituo cha kutoa huduma za afya, awatafute wakunga, azungumze nao. Huenda anahisi ni changamoto, lakini akipata elimu sahihi, kuna kitu mkunga atagundua na atamshauri kulingana na kile kitu ambacho mama anakosea labda, na atarejea katika upataji wa maziwa vizuri na akamnufaisha mtoto wake.
Haya, cha kushauri zaidi kwako Priska.
Mimi nashauri kina mama wanyonyeshe watoto wao. Kuna ile msemo kwamba nikinyonyesha maziwa yangu yatadondoka, maziwa yangu sijui yatafanyaje, nitakuwa sijui nitazeeka. Lakini usiponyonyesha kuna matatizo yanatokea kwa mama. Mfano, mama anaweza akapata saratani ya matiti. Inasababishwa na mama kuto kunyonyesha mtoto. Yaani unakuta unyonyeshi kipindi chote. Mwisho wa siku unaweza ukapata saratani. Pia yule mtoto tunamweka katika hatari ya magonjwa mengi. Pia IQ yake inapungua, kama tunavyosema kwamba anaweza asiwezi kabisa kufanya vizuri anapokuwa darasani. Pia anaweza akaathirika kisaikolojia. Siku hizi tunaona magonjwa ya akili yametapakaa kutokana na malezi ya huku chini. Wamama hatunyonyeshi watoto vizuri, hatukai na watoto wetu vizuri. Unakuta unanyonyesha mara umekimbilia kazini, umekimbilia kipindi cha kunyonyesha, mama unatakiwa utulie. Inawezekana ukatulia nyumbani au ukaendelea kukamua maziwa yako ili kumjengea mtoto wako lishe nzuri.
Na mwisho kabisa, ikiwa kuna mtu anatamani kujifunza zaidi, anaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0622 29 72 04.
Ndio. 0622 29 72 04.
Atume message, asipige simu. Ndio.
Haya, asanteni sana, na tunaamini kwamba wiki ijayo tutaendelea sasa kwamba ni aina gani ya vyakula tunapaswa kumwanzishia mtoto baada ya kwamba amenyonya kwa miezi 6 bila kuchanganywa chakula chochote.
Ndio. Amenyonya miezi 6. Ndio.
Asante sana msikilizaji.